Kwingineko, Grace Njoki Mulei, mmoja wa wanawake waliovamia afisi za Wizara ya Afya wiki jana, hatimaye ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 10,000 pesa taslim baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi Alhamisi jioni wiki hii katika hospitali ya Ladnan, Nairobi. Grace alizuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill hapa jijini Nairobi kwa madai ya kusababisha fujo wakati wa mkutano wa bodi ya Wizara ya Afya. Njoki na wenzake walilalamikia mapungufu ya huduma ya bima ya afya ya jamii maarufu SHA baada ya kutohudumiwa kutokana na hitilafu ya mitambo ya SHA katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
They told me they wanted to take me somewhere. I asked them what I had done or where they were taking me. They refused to tell me. I asked them why are they arresting me. They refused to tell them. They told me I was not being arrested. So I felt threatened. And I asked the lady, where are you taking me? Why are you coming for me?
This behavior of officers going before the office of the DPP, acting without the authority of the office of the DPP, and then later coming to tell us, oh, just because we've made noise, they will now release her. The intention had always been capture them on Thursday in the evening, keep them for 24 hours.
It has failed Kenyans. It is a failure, and we should not use a law which is passed through parliament by force. We should use a law where all